Mbona kazi imeshakuwa ngumu kwangu sasa? Yaani kwa hiki ninachokiona naona kabisa nitashindwa kuvumilia. Hapana Maina, iko kitu kwangu itakuwa ngumu kwa sababu namuheshimu sana rafiki yangu, na isitoshe nilifanya vyote hivyo kwa sababu wewe ni shemeji yangu, hakuna kingine cha ziada.
Naelewa. Tena nakuelewa sana tu Abi. Unachotakiwa kujua kwa sasa, tayari ushauteka moyo wangu. Tafadhali usifanye hisia zangu zikapata maumivu kwa kukanyaga kanyaga baada ya kutelekezwa. Nakupenda sana. Naomba ulifikirie hilo.
Mapenzi yamepamba moto hadi nahisi kama ndoto, wewe wangu pembeni wa kunipa joto ni wewe, mvumilivu na changamoto, baby dunia ni mapito, sio penda tusonge mimi na wewe tupae kama mwewe juu angani.
Alafu kama nikitoka na shemeji, kwani Tasha atajua? Si tunafanya siri tu.
Oh, ah, yeah. Secret pain, ah, secret pain, ah, secret pain, ah, secret pain, ah.
Tulieni basi, tulieni, tulieni. Kuna nini?
Huyo mwizi huyo kakopoa simu ya mtu na ndio maana tunamkimbiza. Yaani kiufupi tu leo ndio kifo chake. Kitani kwetu hatulei wezi.
Subirieni kwanza, subiri.
Vipi babu, mwacheni vijana fampeni huyo.
Hem, tulieni kwanza basi. Hivi ni kweli?
Ndio bro, sema si mwenyewe si mtu, basi washikaji tu wana roho mbaya hao.
Hem, leta simu. Si ndio hii?
Ya ndio hii.
Sasa nisikilizeni. Kama mmechukua simu yenu, swala la kumzuru huyu mtu na kumpiga, hilo sahau. Naomba muondoke.
Acha kula wezi babu.
Hey! Shamaliza. Naomba muende.
Ah, unafuga wezi au sio? Sasa kitani kwetu hatufugi wezi mzee.
Oa, simu yenu si mshapoa, futikeni basi.
Kidele poli wewe.
Tena bahati yako. Yaani tungekuwa hapa hapa leo, kesho singeiona.
Afutika babu.
Abi, asante sana kwa kuwa sehemu ya furaha siku ya leo na siku zote zilizopita. Wewe ni mtu mzuri sana.
Mbona kawaida tu. Unajua nini Shem? Unajua sisi wanaume tumeumbwa kwa ajili ya kuwapa furaha nyinyi wanawake na kuhakikisha hatuwapi msongo wa mawazo, na ndio maana mimi nipo hapa kuhakikisha unaenjoy.
Kweli?
Yeah, ni kweli.
Okay. Abi, kuna kitu naweza nikakuuliza?
Unaweza kuniuliza kama utojali.
Unakumbuka kuna siku niliwahi kukuuliza kuhusiana na wewe kuwa na mtu au kutokuwa naye, na ukaniambia kuwa hauna. So unaweza ukaniambia ni kwa sababu gani?
Ni story ndefu tena yenye maumivu makali sana ndani yake, ila kwa ufupi niliamua tu nibaki peke yangu ili baadhi ya vitu vingine nivikwepe.
Kama vipi hivyo?
Huwa naogopa sana maumivu na ndio maana nikaamua nikae mwenyewe.
Oh. Kwani Shem, unahisi wanawake wote ni wa aina hiyo? Mbona wapo wanawake ambao wanapenda sana tu, tena wenye mapenzi ya dhati
Kama nani?
kama mimi.
Hey, ah, nashindwa kuamini macho yangu.
Ni sahihi.
Ah.
Vipi baby, mbona unaniangalia hivyo? Kuna tatizo?
Usijizime data wewe. Abi, nimeona kila kitu. Unaweza kuniambia yule ni nani?
Unazungumzia nini? Mbona nashindwa kukuelewa?
Yule uliyekuwa umekaa naye pale. Yaani mimi nakuuliza, alafu wewe unacheka. Unaita dharau, sio?
Punguza jazba basi kipenzi changu. Najua unahisi yule ni mwanamke wangu, lakini sio hivyo kama unavyofikiria. Yule ni shemeji yangu, namaanisha mpenzi wake Natashi.
Shemeji yako? Yaani shemeji yako ndo mnatazamana vile? Tena kimaaba zaidi, mpaka mnafikia hatua kutaka kupigana mabusu. Abi, usinifanye mimi mtoto. Mimi ni mtu mzima sasa. Tena nina akili zangu timamu.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kuwa yule mimi ni mpenzi wangu, si ndio?
Sasa je, nimechoka Abi, na ndio maana kila siku unajifanya uko busy. Kumbe upo na wanawake zako. I say, baki mwenyewe, acha nikuache huru sasa.
Tania, Tania, Tania baby.
Unaweza kuniambia kwa nini umeamua kuchagua maisha hayo? Huoni ni hatari katika maisha yako?
Ni kweli bro, ila si kila anayependa kufanya kazi mbaya basi anapenda. Kiufupi, kila binadamu anapenda kufanya kazi nzuri, kuwa na maisha mazuri pia, ila changamoto za maisha ndio zinatufanya tuishi maisha haya ambayo hatukuwahi kuyaota.
Una maana gani usema hivyo?
Mimi ni yatima bro, mitando imenilea. Mama yangu alifariki katika mikono yangu, tena katika mvua kali. Hapo ndipo maisha ya uswahilini yalipoanza bro.
Sasa hivi unaishi wapi?
Mimi sina ninapoishi, yaani popote mi kambi. Usiku unapofika ndo hapo hapo mimi nalala.
Okay, naweza kukusaidia?
Kifupi ndio hivyo ndugu wangu.
Yaani hapa mwenzako ninavyokuambia, yaani moyo wangu ushaja ukakasi. Kiufupi nashindwa kabisa hata nichukue maamuzi gani. Lakini yaani hisia zangu zimehama kabisa.
Unajua meno na balaa, tena una balaa zito. Ila unajua Abi ni handsome sana, yani handsome mzuri. Kama unaweza kula na kupuliza, endelea naye. Ila likikukuta la kukukuta mimi sipo. Mambo ya hivi siwezi. Kamwili kenyewe haka unakaona shogangu. Yaani
Hapo hapo kwenye swala la kufumaniwa, yaani kwangu mimi halitakuja litokee. Nitacheza huo mchezo ambao hata kuja kuugundua maisha.
Hey. Hey. Hapo nakuelewa. Yaani hapo ni master plan, unacheza kama Pele. Ehe, kwanza vipi kuhusu ndoa?
Kiukweli je, mimi masuala ya kuolewa sasa hivi hata siyataki. Acha kwanza nile ujana, alafu baadaye ndo nitaolewa, kwa sababu najua nikishaingia tu kwenye ndoa nitakuwa kama mfungwa.
Ila hapo kweli shoga yangu, hapo umeongea. Kwanza inabidi umchanganye, umvuruge. Si unajua, si unanielewa? Mimi nakuelewa na si unanielewa. Umvuruge, mchanganye mpaka 2026, 27, 30 tujilie, alafu hapo shoga.
Hauna balaa wewe.
Ndio hivyo shoga yangu, mjini hapa.
Datania, vipi? Mbona kama hauko sawa?
Niache. Hivyo ukoje wewe? Hivyo upoje? Mbona kuwa kama sio mwelewa? Au unataka upangiwe spika uambiwe kama upendwi? Mbumba, nimeshakwambia sikutaki. Nina mtu wangu ninayempenda.
Lakini Tania,
Sihitaji hiyo lakini yako. Naomba uwe mwelewa. Tena naomba iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha. Sihitaji usumbufu wako. Umenielewa?
Asana wewe unacheka nini?
Unajua nini Mbumba? Kosa kubwa ambalo unalolifanya la kutuzalisha sisi wanaume ni kuwa king'ang'a. Angalia sasa ulivyoaibishwa pale. Eh? Wewe nikwambie kitu kimoja kaka. Kama mwanamke hakutaki achana naye. Kwa nini uendelee kung'ang'ania kaka? Yaani tafuta pisi yako nyingine nzuri, yule achana naye. Kwa nini yaani kuna vitu vingine sio lazima uendelee kung'ang'ania ng'ang'ania wanawake kibao tu.
Yaani wewe unaongea tu. Huijui historia yangu mimi na yule mwanamke. Tumetoka mbali.
Wewe umetoka naye mbali wapi baba? Umetoka naye mbali wapi? Unamjua yule mwanamke? Kaka, hupendwi. Hupendwi kwa herufi kubwa. Acha kuwa king'ang'a. Eh. Kaka.
Unajua leo unabaki. Nimeshangaa sana kuona unasema unataka kuondoka. Hii imenistaajabisha sana. Sio kawaida yako.
Ah, kawaida babe. Ile nawahi kidogo tu nyumbani. Kuna jambo haliko sawa. Lakini kila kitu kikiwa sawa, mimi nitarejea hapa.
Sawa. Ila kuna kitu nimemisi kutoka kwako mpenzi.
Kitu gani tena hicho babe?
Kisi lako baby. Maana muda mrefu sana sijalipata. Vipi? Kuna tatizo?
Hapana babe. Ni kisi tu.
Oh, ah, yeah,
Ah, naweza nikawahi nyumbani. Maana naona nazidi kuchelewa.
Sawa. Au nikupeleke?
No, no, no. Baki tu nisikusumbue.
Sawa.
yeah. Ah, nashindwa kuamini macho yangu yalivyokuona, japo nashindwa, maumivu yamenijaa moyoni na feel nahisi kama na wivu najua, au labda na sababu ya kunipa adhabu unaniumbua. Umechoma kitabu cha mapenzi chote kimeungua. Secret pain, ah, secret pain, ah, secret pain, ah, oh, ah, yeah. Mapenzi yamepamba moto hadi nahisi kama ndoto. We wangu pembeni wa kunipa joto ni wewe, mvumilivu na changamoto. Baby, dunia ni mapito, sio penda tusonge mimi na wewe, tupae kama mwewe juu angani. Mimi nakupenda, usije ukaniacha mwenyewe, haya mapenzi